Suna ya tatu, shekhe anasema kabla ya kuingia swala, asiwaku ni kupiga mswaki. Anasema wa huwa sunnatun fi kulli waqtin, na kupiga mswaki ni sunna katika kila wakati, illa baada zawali liswaimi, isipokuwa baada ya jua kupinduka kwa mtu aliyefunga. Katika madhehebu ya Imam Shafi, kama mtu amefunga alafu ule wakati wa dhuhuri ukafika, sio wao wanazuia hapa kupiga mswaki, usipige mswaki kwa sababu hapa inajengeka ile harufu ya uvundo wa tumbo mdomoni. Na Mtume anasemaje? Harufu ya uvundo wa mdomo ya mtu aliyefunga inampendeza sana Mwenyezi Mungu kuliko manukato ya miski. Sasa Imam Shafi anasema usitoe hii harufu ambayo inampendeza nani? Inampendeza Allah. Baada ya zawali hakuna kupiga mswaki kwa sababu utatoa hii harufu. Na nyie mnakumbuka kisa cha Nabiullahi Musa. Musa alifunga siku 40. Alifunga siku 30 kwanza. Sasa anataka akaongee na Mola wake kule Turu kwenye mlima. Aliyofunga zile siku 30 akasikia kinywa chake hakina harufu nzuri. Akatafuta mswaki akapiga kwamba mimi siwezi kwenda kwa Mola wangu na harufu kali namna hii, akapiga mswaki. Alipofika kule kwenye Turu, Mwenyezi Mungu akamuuliza, haya, aliyekuambia upige mswaki nani, wakati harufu hiyo ndio inanipendeza mimi zaidi? Kwa hiyo ikalazimika afunge siku 10 zingine. Si tunaelewana? Akalazimika afunge siku 10 zingine, adhabu ya kupiga mswaki. Kwa hiyo Imam Shafi akachukua hadithi ile na kisa cha Nabii Musa akavichanganya vyote viwili, akapata jawabu, kumbe baada ya zawali hakuna kupiga mswaki, ili harufu ile inayompendeza Mwenyezi Mungu ibaki mpaka wakati wa kufutari. Si tunaelewana? Kwa hiyo kupiga mswaki asiwaku wa huwa sunna. Anasema sunna ya tatu ni kupiga mswaki. Na mswaki unaokusudiwa hapa sio ule kule wa kuchukua uzi. Kuna mswaki hapa pakishakimiwa, unapitisha mswaki pap pap, mswaki wa mti. Ni sunna kufanya vile. Utakuwa na kiswaki kidogo hivi cha mti. Utaona Wasuudia wakija wanakuwa nacho mfukoni, anakipiga chap chap, afu anakirudisha mfukoni. Hii ni sunna. Sasa hiki kimswaki kimetoa harufu, akijatoa sio kazi yako. Akili haingii kwenye sheria. Sio tumeelewa? Akili haihukumu sheria. Sheria ndio inahukumu akili. Sawa? Kwa hiyo kama umepiga kule fabiha wa neema, lakini hapa kadikamati swala kuna kijimswaki kidogo chap chap, alafu unaweka kile kijimswaki mfukoni, unaendelea kuswali au kuswalisha. Kwa hiyo anasema asiwaku wa huwa sunnatu fi kulli wakti, ni mswaki nao ni sunna katika kila wakati, illa baada zawali liswaimi, isipokuwa jua likishapinduka wakati wa dhuhuri kwa mtu aliyefunga. Kwa madhehebu ya Imam Shafi hauruhusiwi kupiga mswaki. Madhehebu wengine wakamwambia hapana, mswaki utaendelea kupiga hata kama wakati wa dhuhuri umepita, Imam Shafi, kwa sababu harufu ile hata ukipiga mswaki haishi, ipo, kwa sababu harufu ile Imam Shafi haitoki mdomoni, inatoka tumboni. Baada ya kuwa kwenye tumbo hakuna kitu.
Basi ile harufu inatoka. Hii ni hoja waliosema watu wanaona kwamba unaruhusiwa kupiga mswaki baada ya sawali, lakini utakuja kuona hoja ya Imam Shafi bado ina nguvu, kwa sababu Nabii Musa alilaumiwa kwa kupiga mswaki. Sisi tumeelewa? Kupiga mswaki tu akaambiwa afunge siku 10 zingine. Kwa hiyo ukiwa umekolea na hoja hii na hoja hii, hoja utakayoichagua hakuna ugomvi, wanazuoni wamehtilafiana. Nne, suna ya nne kabla ya kuingia kwenye swala, ittikhadhu suturati limani mururi ahadi baina yadaihi, ni kuweka sutura ili kuzuia wapitaji watakaopita mbele. Ittikhadhu sutura ni kujiwekea stara, limani mururi, kwa ajili ya kuzuia upitaji ahadi wa mtu yoyote, baina ya daihi, mbele yake, mbele ya huyo mtu mswaliji, aweke stara. Ni sunna, sutura. Sutura kama hii, kama hii. Sutura ni kizuizi, kizuizi unakiweka mbele yako, toka kwenye kizuizi mpaka wewe ulipo ni dhiraa 3. Yaani hiki kizuizi kisiwe mbali sana na wewe. Kwa mfano mimi na swali hapa, niseme kizuizi changu ni hiyo nguzo, nguzo iko mbali na mimi, haifai. Dhiraa 3 kutoka uliposimama, dhiraa ni kutoka hapa hadi hapa, dhiraa 3 kutoka uliposimama na sutura ilipo ndio inachotakiwa. Kwa hiyo hii ni sunna, kuwazuia watu wanaopita mbele ya wewe ambaye unaiswali. Na kuna klipu moja nimesikia wiki 2-3 zilizopita, kuna mtu anakanyaga hizi sutura hizi, anasema hizi ni bidaa. Sasa jamani, kila kitu kinaweza kuwa bidaa kweli? Sasa sutura ambayo sio bidaa ni ipi? Kwa sababu Mtume ametumia sutura vitu vingi sana. Sutura ni kitu chochote tu kitakachoweza kuzuia na alama kwamba bwana usipite hapa, pita nje. Hiki kinaitwa sutura. Mtume aliufanya ukuta uwe sutura. Anaswali sehemu mbele kuna ukuta, kundi la mbuzi mtaka kuja kupita hapa mbele yake. Mtume kasogea, kaambatanisha mwili wake na ule ukuta, mbuzi wakapita wapi? Wakapita huku nyuma, kata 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 kata. Walivyomalizika Mtume karudi pale pale alipokuwa anaswali, kaswali. Kuna sutura Mtume kaweka kama fimbo au mkuki. Kuna sutura Mtume kaweka, kachora mistari cha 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 chini kwamba usipite hapa, pita nje ya hapa. Lakini leo tunayo sutura ya hii mistari, yaani kutoka safu hadi safu ni sutura, na kutoka safu hadi safu ni sutura, na kutoka safu hadi safu ni sutura. Mfano, mtu akawa anaswali hapa, sawa, mimi nikapita hapa, mimi sijamkata swala huyu mtu, sawa, kwa sababu toka aliposimama pale kuna safu nyingine hapa, mimi nimepita hapa, sijamkata swala. Lakini hii ni kwa mtu anayeswali peke yake. Lakini mtu yoyote ambaye anaswalishwa na imamu, yeye haweki tena sutura, kwa sababu sutura ya imamu ndio sutura yake yeye. Na ndio maana mtu anaruhusiwa kwenye safu yoyote ile kupita nyuma ya imamu. Sisi tumeelewana? Sisi kwa mfano siku ya Ijumaa tumejaa mpaka pale, mpaka mwisho.
Mtu karibikiwa na udhu pale, atapita hapo, swala inaendelea, atatoka mlango ule, apite akachukue udhu. Hajakata swala ya mtu yoyote huku nyuma. Madhali amepita nyuma ya nani? Nyuma ya imamu. Haya akayafanya Ibn Abbas radhiallahu anhu. Tena yeye akupita kwa miguu, kapita amempanda punda atani, juu ya punda, kakatiza katikati ya safu, kri, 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 katokea upande wa pili, akamfunga punda pale, akatazama sehemu ya kuingia hakuna, akaja akasimama pembezoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kupita nyuma ya imamu hakuwakati nyinyi wote swala yenu, lakini mtu atakayekata swala ya imamu ndio ametukata swala watu wote. Sawa. Sasa kuna mtu anaharibikiwa na udhu huko katikati ya swala huko kwenye safu, anajiuliza natoka tokaje? Wewe angalia mlango uko wapi, njia iko wapi, pita uende zako. Wataka kukutia kibao wengine wataka kukuzuia wengine, lakini hii haikati swala ya mtu. Kupita nyuma ya imamu hakukati swala ya mtu. Kwa hiyo kuweka stara, na unaweka stara sehemu ambayo una hofu kwamba mimi hapa itakatwa swala yangu. Na kwa madhehebu ya Imam Shafi ni sunna kuweka stara, tofauti na katika madhehebu ya Imam Ahmad ni wajibu kuweka stara. Imam Ahmad ni wajibu kuweka stara. Vijana wote mnaona wana tashadudi ya kuweka stara, hawajui nani anasema tashadudi ya kuweka stara. Katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal ni wajibu kuweka stara. Kuswali bila stara kwa Imamu Ahmad hilo ni kosa, lakini kwa madhehebu ya Imam Shafi ni sunna, kwa sababu Mtume kaonekana mara nyingi anaswali bila stara, mara nyingi anaswali bila nini? Bila stara. Kwa hiyo ikabakia kuwa ni sunna kwa mtu ambaye ana wasiwasi kwamba hapa swala yangu itakatwa. Kwa hiyo hizo ni sunna nne ambazo zinakuwa nje ya swala. Kwanza adhana, pili ikama, tatu kupiga mswaki, na nne kuweka nini? Stara.